Bwana Nipashe pia wameandika
Ndio.
watumiaji wa Facebook, WhatsApp, Insta kulipwa. Ukurasa wa 3.
Wameshakubaliana eh? Wamekubaliana. Wamiliki wamekubali hilo. Maana ilianza unajua kwa wasanii wa comedian kwamba bana sisi hizi social media tunaonekana tuna fans wengi sana wanatufuatilia. Sasa serikali tusaidie kuzungumza nao Meta si ndo wamiliki wa Facebook, hiyo Instagram sijui nini, WhatsApp, kwamba bwana na sisi tuanze kulipwa kama ambavyo wenzetu huko mataifa mengine wanalipwa.
Pamoja na Instagram.
Kwa hiyo wakusimama ni nani? Ni serikali pekee ndiye anaweza akaenda kuwazungumzia. Kwa hiyo kama itakuwa imeshakuwa hivyo, basi watu watapiga mtonyo.
Sasa wanasema watumiaji wa kutosha,
Mtu kaweka clip yake imepata viewers 20K, 30K, kula mzigo vizuri tu kama ambavyo wanalipa kwa YouTube.
kula mzigo pale kama ambavyo wanalipa YouTube.
Yes. Yeah, itakuwa zuri. Yeah. Sasa ile Gen Z ile inaweza ikapungua pia makali yake yale mhemko.
Kwa sababu kuna mzigo unaingia huko.
Unaingia. Vituko si ndio tunavitaka? Akichekesha chekesha au ukipata viewers wa kutosha kwenye Instagram yako ulichokiweka, basi mzee mkwanja wako unaulipa angalau kidogo inakusaidia.
Sababu yeye anachukua mpunga, unajua.
Sana.
Yeye anachukua mpunga.
Yeye anachukua kupitia bundles zetu ambazo tunafanya hizi.
Sasa kama unachukua mpunga, kuna wafanyakazi uko nao wanaosababisha uchukue mpunga, walipe.
Uchukue mpunga. Safi sana. Kama imepita hiyo nzuri.
Sasa wanasema watumiaji Facebook, WhatsApp, Insta kulipwa. Watu watatu hao.
Sana.
Facebook, WhatsApp pamoja na Insta kulipwa.
Instagram.
Nipashe wameandika.
Zote hizo kutoka kampuni ya Meta hizo.
Bwana Profesa Janabi asema kula milo mingi ni hatari kiafya, ukurasa wa 7.
Kula mina nini?
Kula milo mingi ni hatari kiafya, iko ukurasa wa 7.
Janabi we.
Janabi Profesa ametuambia hivi, lakini baba yake Yamal achomwa kisu, imepewa uzito kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine hapa, TAMISEMI ya puliza kipyenga uchaguzi serikali za mitaa, Chadema yaibua minong'ono. Lakini wafanyabiashara asali watangaziwa fursa soko China huko, ukurasa wa 3. Lakini kuna habari nyingine hapa, rushwa ya ngono, rushwa ya ngono, wasichana viongozi watisha kwa nyima kura wabunge.
Ya ngono. Rushwa ya ngono?
Wasichana viongozi watishia kwa nyima kura wabunge. Si kama umepata muunganiko.
Kama najaribu kuweza kuona wasichana viongozi ambao ina maana wapo kwenye nafasi fulani, si ndio? Wametishia kwa sababu ya rushwa ya
Kwa nyima kura ngono.
Kana kwamba ina maana wao wanatakwa.
Inawezekana ya kwa mujibu wa gazeti.
Wa gazeti.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wameandika Samia anasema jiongezeni mtumikie wananchi, apongezwa kuimarisha utendaji serikalini, uzoefu wa Lukuvi Kabudi watajwa uteuzi, lakini mpango waja viwanda vya ajira milioni 6.
Ndio. Do.
Habari Leo wameandika hivyo, mpango waja viwanda vya ajira milioni 6. Chukua hiyo, kaa nayo, ishi nayo.
Nimeishi nayo hiyo.
Bwana, Watanzania wafunguka mambo 6 dira ya mwaka 2050, ukurasa ule wa 3. Lakini Majaliwa aita watafiti wa Cuba kutengeneza dawa. Sawa Ndio tulikosoma, wasomi tunaelewana vizuri sana kutoka kule nchini Cuba.
Kutoka Cuba. Mlikosoma huko. Cuba. Hatari kweli kweli. Sasa mmeitwa kwa ajili ya masuala lazima ya utafiti.
Sisi watu wa intelijensia kutoka kule nchini Cuba. Sisi ukisikia watu wa intelijensia ndio sie sasa kutoka kule nchini Cuba.
Bwana. Ndio nyie sasa wasomi wa Cuba.
Sisi kabla jambo halijawa jambo, sisi tumelifahamu jambo.
Hivi ili nikasome Cuba natakiwa niwe na D ngapi? Nikasome Cuba. Ufaulu wangu D ngapi?
Atakiwa umefollow vizuri.
Sio D eh?
Au sio D, achana D. D wewe baki tu.
Na.
Nataka kufikiria fikiria ukiwa huku.
Maana nina mathematics nina mswaki. Alafu kija physics na mswaki. Biolojia na mswaki.
Basi utufai. Wewe utufai.
Kuja civics kidogo ndo D moja. Unaipita imesimama pale dada.
Wewe utufai.
Kiswahili pale ndo Kiswahili ndo mkuta baba. Katulia pale.
Unajua Cuba kuna usomi wa aina mbili. Sisi wazoefu wa Cuba sasa.
Wa aina mbili.
Wa aina mbili.
Tupe sasa.
Kuna usomi wa hicho nachokizungumza
Wa madaraja zile alama zile.
wa madaraja kupitia madaraja ya alama za ufaulu wako darasani.
Ndio. Halafu kuna usomi wa Cuba.
Alafu kuna usomi wa Cuba wa jumla jumla wa kwenda kuyafahamu mambo tu.
Huo hauhitaji daraja, hauhitaji nini.
Huo uhitaji daraja, uhitaji sijui umepata ngapi,
Basi mimi nikajua kuna vigezo na masharti vya kuwa msomi wa Cuba.
wa kufahamu mambo tu. Upo usomi wa kufahamu mambo.
Kwa ili niwe mjuzi wa uelewa wa Cuba lazima niwe mjuzi wa mambo.
Naam. Hapo umeiva.
Siasa, elimu, sheria, afya.
Hapo umeiva. Hapo umeiva. Yaani sisi tunafahamu jambo kabla ya jambo halijawa jambo.
Mnalifahamu?
Jambo kabla ya jambo halijawa jambo, sisi tunalifahamu.
Usomi wa Cuba huu.
Hatari.
Safi sana. Kwenye kila engo mpo.
Tupo.
Basi nimeielewa hiyo.
Umeelewa eh? Karibu Cuba.
Nikajua labda alama zangu zile zitanifanya mimi nisifanikiwe zile.
Ukitaka kwenye alama ukota utachelewa kidogo.
Wakati mwingine.
Ila ukitaka jumla jumla huku karibu.
Basi limeisha hilo. Hilo limeisha.
Na tunaweza kuona jambo linalotokea mwaka wa kesho leo.
Mapema sana. Do. Basi nimebarikiwa.
Bwana Habari Leo pia wameandika uchaguzi serikali za mitaa Novemba 27 kwenye kifurushi utaisikia vizuri.
Okay.
Lakini malori mawili yaanguka, watu watatu wafa. Habari iko kurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bwana, tuweke koma.
Ndio.
Baadaye tarejea tena.
Kuja kudurufu zaidi mengineyo yaliyopo hapa asubuhi hapa leo. Kuja.